Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezaji aliyekuwa kiwindwa kwa ukaribu kabisa na wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, Walter Bwalya kutoka katika timu ile ya Nkana Red Devils, sasa ni rasmi kuwa hataicheza timu hiyo ya Nkana Red Devils kwa sababu tayari amekusha kunyakua kitita cha shilingi bilioni 1.5 katika timu ile ya El Gouna FC ya nchini Misri. El Gouna FC ya nchini Misri inayoshiriki ligi kuu ya huko nchini Misri imeweza kumsajili mchezaji huyo kwa dau hilo nono kabisa la shilingi bilioni 1.5. Ikumbuke tu kuwa Simba Sports Club wakati wakiwa na mhitaji, timu yake ilihitaji kiasi cha shilingi milioni 800 ili mchezaji huyo aweze kwenda kukinukisha katika wekundu wa Msimbazi katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara na ile ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini sasa ni rasmi kuwa mchezaji huyo ametimkia zake huko nchini Misri kukipiga katika ligi kuu ya nchini Misri pamoja na kina Himid Mao pamoja na Shiza Ramadhan Kichuya ambaye naye vile vile nadaiwa kuwa alipelekwa kwa mkopo huko NPPI, lakini mkataba nao umekwisha, hivyo amerejea nchini kwa ajili ya kutafuta timu nyingine ya kuichezea. Basi hizo ndio habari za usajili kwa siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 7 2019. Basi wewe una maoni gani kuhusiana na suala hili la Walter Bwalya kutua zake huko nchini Misri na kuachana na wekundu wa Msimbazi ambao walishindwa kutoa dau la shilingi milioni 800? Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.